Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya mwisho kabisa ya mwaka huu wa kanisa, mwaka A wa kanisa, kwa sikukuu tunaosherehekea leo ya Kristo Mfalme. Na katika sikukuu hii ya Kristo Mfalme inayotufungia mwaka huu wa kiliturujia, tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 25 mstari wa 31 hadi wa 46. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, Amini nawaambieni, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokoni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele waliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulikuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, Amini nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkumtendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Nakukaribisha tena katika tafakari hii ya mwisho wa mwaka wa kanisa, kwa adhimisho la sikukuu ya Kristo Mfalme. Mara nyingi kuna msemo wa Kilatini unasema somo la kwanza na somo la mwisho natakiwa liwe fupi. Kwa hiyo basi tafakari yangu pia ningetamani wiki hii ambayo ni Jumapili ya mwisho kabisa ya kipindi cha kawaida cha mwaka A, kwa sababu ni mwaka unaishia au unafungwa kwa sikukuu ya Kristo Mfalme. Katika masomo tuliyoyasikia ndugu zangu, somo la kwanza naongelea kuhusu huduma anayopewa mwana kondoo au anayopewa kondoo, huduma anayopewa kondoo na pia katika somo la Injili tunasikia kwamba kutakuwepo na swala zima la kutenganisha mbuzi na kondoo. Wale kondoo watawekwa sehemu nzuri zaidi kwa sababu ya kuwa wamekuwa wapole, wamekuwa wametimiza mapenzi ya Mungu, wamekuwa ni watu ambao wameishi kwa ajili ya wengine, wameishi kwa ajili ya wengine. Na katika somo la pili linatuongelea kuhusu swala zima la ufufuko. Na kweli kabisa safari yetu ya kiimani tunayofanya hapa duniani au tulifanya katika mwaka huu wote wa kiliturujia ingekuwa haina maana bila kufunga na habari njema ya ufufuko, kwamba sote tunaelekea katika uzima wa milele ambao unahitimika kwa sababu Kristo alikufa na kufufuka, kwa sababu Kristo aliyashinda mauti, ikiwa na maana kwamba maisha yetu ya duru ya maisha hapa duniani Haitaishia kaburini kwa kifo tu, kwa kuwa maiti, kwa kuzikwa, bali kuna ufufuko, kwa sababu sisi sote ni ndugu zake Yesu Kristo, na alipo yeye anapenda na sisi tuwepo. Swala zima la kuwa kondoo, tunajua, tunaalikwa kujua tabia za kondoo. Kondoo kwanza na tabia upole, pili lazima atembee na wenzake. Kondoo hawezi kutembea peke yake. Kondoo akiwa peke yake anakuwa mpweke sana. Kwa hiyo anapenda kuwa daima na wenzake na anaenda pamoja na wenzake, na sio mbinafsi. Kondoo hana tabia ya kibinafsi, ni tabia ya kijamii zaidi, ya kipamoja zaidi, ya kijumuiya zaidi, ya kukaa pamoja zaidi, ya kuona pamoja na wengine, ya kula pamoja na wengine, ya kutembea pamoja na wengine. Ili hali tabia ya mbuzi ambayo basi tunaalikwa kutokuwa nayo ni ile ya ujanja ujanja, ya ubinafsi, ya kutaka kwa ajili yako peke yako, au ukipanda juu kuna chakula ukipata unakula peke yako, wala wafikiri wenzako na kadhalika. Kwa hiyo kuna tabia nyingi ambazo za mbuzi tunazifahamu, hizo tunaalikwa kuziacha na badala yake kuzivaa tabia za kondoo. Tabia za kondoo ni tabia tegemezi, kwamba mimi naishi lakini bila mwingine siwezi chochote. Mimi naishi bila mchungaji siwezi kula, bila mchungaji siwezi kuona njia ya kwenda nyumbani, bila mchungaji siwezi kujisikia kwamba niko salama. Yaani kuishi kwa kutegemeana. Swala ni kwamba je, tabia tulizonazo ni za kimbuzi au ni za kikondoo? Kwa sababu mwishoni kutakuwa na huo utenganishe wale kondoo upande mmoja, wale mbuzi upande wengine. Lakini mwaliko tu ni kwamba kwa wote ambao ni wabatizwa ni kuwa wanakondoo, maanake kuwa wapole, kuwa wanyenyekevu, watu wanaokubali swala zima la kusaidiana ni muhimu ili kuweza kupiga hatua au kusonga mbele, kwamba mimi peke yangu siwezi na wahitaji wengine, lakini siwezi pia kufanya vitu peke yangu peke yangu, nahitaji kufanya kila mara na wengine. Sihitaji kula peke yangu, nahitaji kula na wengine. Siwezi kutembea peke yangu, nahitaji kutembea na wengine, na kwa kuongozwa na mchungaji, kuongozwa na yule ambaye ndio anayetuelekeza. Ndugu zangu katika Kristo, katika Injili ni kama vile inatoa summary au tuna ufupisho wa majukumu yanayotupasa kama Wakristo. Tunapoishi hapa duniani, mbali na sala, mambo ambayo kweli ya maana yatatuokoa yapo kwenye Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 25 mstari wa 31 na kuendelea. Ukitaka tu kusoma sura yote nzima imebeba au imesheheni jinsi gani na kupasa kuishi hapa duniani. Ni injili ambayo naitumiaga sana mimi katika safari zangu za kitume, pale watu wanaponiuliza tufanyeje, siwaambii tu kwamba unabidi kuongoka, kubatizwa, kuitwa Mkristo, kwenda kanisani kusali na kadhalika. Naambia msome Mathayo 25. Ni muhimu sana kwa sababu mwishoni ndio itakayochukuliwa na kuangalia. Yesu ataona umenitendea nini ulipokuwa pale duniani. Na wewe utasema Yesu, nilikuwa sikuoni, lakini nimeshafundisha kwamba mimi nipo ndani yenu nanyi mpo ndani yangu. Yeyote anayemfuasa Kristo anakuwa mfuasi wa Kristo, na yeyote atakayetendewa jema, sio yeye kama yeye, ila ni Kristo anakuwa ametendewa. Ndio maana nawaambia nyie mlifanya hivi, mlifanya hivi, mlifanya hivi, kaeni hapa. Nyie hamkufanya hivi, mkufanya hivi, kaeni huko. Kwa hiyo unachokitenda chochote, unachokifanya kila siku, unachokitekeleza, ukumbuke kwamba unakitekeleza kwa Yesu Kristo ambaye anajitambulishwa kwa yule ambaye ni jirani yako, kwa yule ambaye unamhudumia, kwa yule ambaye anakuja kukuomba msaada, kwa yule ambaye anakuja kuomba ushauri, kwa yule ambaye anakuja kuomba maelekezo na kadhalika. Kwa hiyo tuwe makini sana, kwa sababu kila siku ya maisha yetu tunakutana na Yesu Kristo ambaye tunapaswa kumhudumia ili tuweze kupata thawabu itakapofika wakati wake. Ufalme wa Yesu Kristo haupo kwenye ufalme wa kibabe, haupo kwenye kuwa na mamlaka ya kiserikali, kuwa na mamlaka sijui na majeshi na nini na kadhalika. Ufalme wake upo kabisa kwenye swala zima kuu la upendo, sababu kwenye swala zima la upendo kwa jirani na kutoa maisha hata kwa ajili ya wale wanaowapenda, hakuna anayemzidi Yesu Kristo. Yeye yuko top. Yeye ndiye mfalme kwenye swala zima la upendo, kwenye swala zima la kuhudumia wengine, kwenye swala zima la kutumika kwa wengine. Yeye ni mfalme kwenye hilo, sio mfalme Kama wafalme wa dunia tunavyowaona. Ni mfalme kwenye swala zima la upendo, swala zima la huduma kwa wengine, service. Sasa sisi tunataka tuwe wafalme wa aina gani? Wa kisiasa au wa upendo? Tunataka kuwa wafalme wa mambo ya kidunia au wa mambo ya kiroho, yale ambayo yanatuelekeza kwa Baba. Huo ndio mwaliko ambao Yesu Kristo anatualika leo, kwa sababu kila mmoja wetu kwa ubatizo wetu anaalikwa kuwa mfalme, lakini si mfalme kwa na maana kwamba uongoze kisiasa, mfalme ambaye labda ni mtu ambaye ni kiongozi wa kisiasa. Hapana, mfalme katika masuala zima ya upendo na huduma kwa wengine. Ndio ukubwa wetu unakuja hapo. Na mara nyingi sana Yesu amerudia kusema kwamba yote anataka kuwa mkuu kati yenu, anataka kuwa boss, anataka kuwa yule ambaye ndio top, lazima awe mtumishi wa wengine. Kwa maana kwamba utumishi wa kweli, huduma ya kweli kwa wengine ni unyenyekevu, ni kujitolea, ni utayari, ni huduma kwa wengine na mambo kama hayo. Kwa hiyo tujitahidi basi mwisho wa mwaka tuchukue haya ambayo tumeyachota katika mlolongo mzima wa mwaka huu wa kiliturujia. Tutambue kwamba Kristo anatuita tuwe wafalme katika masuala mazima ya upendo na hasa huduma kwa wengine. Uwe wa huduma kwa yeyote ambaye Mungu amemweka katika maisha yako, iwe kazini, iwe nyumbani, shuleni, kwenye vyombo vya usafiri, popote pale unapokuwa, ukumbuka kwamba Kristo yupo katika wale unaowaona na anakualika ufanye jambo kwa ajili yake. Ina maana kwamba utumike kwa ajili yake. Tujaribu basi kuishi hiyo tunu, au hilo tuseme sio tunu, tujaribu kuishi hiyo tabia ambayo kila Mkristo amepewa kwa njia ya ubatizo ya kuwa mfalme. Kristo ni mfalme kwa sababu aliupenda ulimwengu hata akaukomboa, na anatawala katika upendo na huduma. Sisi tunaalikwa kufanya hivyo hivyo kwa sababu kwa kubatizwa kwetu tumekuwa wafuasi wa Kristo hata kwenye swala la ufaa kifalme, swala la kifalme ambalo ni swala la upendo wa dhati kwa waliotuzunguka na zaidi kabisa huduma kwao, kwa sababu tunapowahudumia wao tunakuwa tunamhudumia Yesu Kristo. Na ndio mwaliko wa Mwenyezi Mungu, kupendana sisi kwa sisi kama Yesu alivyotupenda. Niwatakie sikukuu njema ya Kristo Mfalme. Jumapili ijayo tutaanza na kipindi cha Majilio. Pia maandalizi mema basi ya kipindi cha Majilio, na zaidi tuweze kuziishi hizi tunu za kifalme ambazo Kristo anatufundisha leo, ambazo ni tofauti kabisa na tunazowaza. Tunu za kifalme za ufalme wa kisiasa na kadhalika, ni tunu za kifalme. Lakini ufalme wa aina gani? Ufalme wa upendo, ufalme wa haki, ufalme wa amani, ufalme wa msamaha, ufalme wa huduma kwa wengine na kadhalika. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.